On to the next one kwenye E News kubwa kuliko ni story kutoka kwa Shishi Baby. Anasema kwamba japo amekuwa akihudumia jamii, umeona eh? Yes, kwa muda sasa, lakini hajautenga muziki kwa sababu muziki ndio umefanya afanye kile ambacho anafanya sasa hivi, yani biashara ya chakula kama jinsi ilivyo, you know man. So mpiga story na E News anasema kwamba ategemee kutoa album hivi karibuni, lakini akija kutoa album ataifanyia juu ya bahari, umeona, yani usikilizaji wa album, yani listening events itafanyika baharini, umeona, kwenye yacht na vitu kama hivyo. Ampiga story, lakini baadaye akaja akavamia mumewe akasema album hivi karibuni itatoka kwa sababu kila kitu kiko fresh day man. Lakini kubwa zaidi Shishi Baby ambaye alizungumza ni kuhusiana na kushindwa kuvaa high heels. Anasema kwamba anashangaa sana wadada ambao wanavaa afu wanapiga piga round, yeye vilimshinda na mwisho wa siku alivivua, kama ulifuatilia vizuri. Yo, anapiga story na E News ya East Africa TV.
Unajua kuna nyimbo za kusikiliza na kuna nyimbo za stejini.
Sawa sawa.
Kuna wanatakiwa wajue wasanii wenzangu wa kike, platform walionayo wanatakiwa waitumie vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Stage performance, na kuna nyimbo mtu akisikiza akimwambia leo na show mtu aendi.
Mm. Mm.
Lakini unaniona mimi nilivyo na ubonge wangu, nikiambia nina show anajua kuna kwa Shishi kuna happen.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nahitaji sana wasanii wenzangu wa kike wajitahidi kufanya performance amazing.
Mm. Mm.
Yes. So ngoma unazozitengeneza ukizisikia katika sikio lako, ukimuona msanii yuko stejini, utegemee pia ile anayoiimba ndicho anachokifanya.
Mm.
Yes. Wanafeli sana kwenye stage performance.
Ila si Shishi atarudi kwenye game jamani.
Nipo narudi na kati mume wangu anajua, baby just come. Nikasema wameniibia mume wangu. Anyway,
Umekuwa unamlinda sana shemeji.
dada, wewe huwezi kumlinda mume wangu.
Mm. Ah, mimi niko single Pro Max.
Ni wewe uko single, mimi niko double tena double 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 Pro Max.
Mm.
Mume wangu yuko hapa anajua na ngoma nyingine.
Mm.
Unasemaje Idrisa?
Nyimbo kali. Yaani una nyimbo kali.
Uko hapa kweli wewe au unawaza mambo mengine?
No, yani nyimbo yako ndo kali.
Of course, nyimbo yangu ni kali.
Ana nyimbo nzuri.
Mimi sina mpango wa album. Album labda baadaye baadaye.
Sasa kwa nini?
Dada, kwani lazima?
Anatoa album, anatoa.
Ah, toa. Mm.
Sisi kama management anatoa.
Wewe kama meneja.
Yeah, mimi ndo manager yake.
Ni hawa wataimba, ni hawa watafanya show, ni hawa sasa.
Mwezi wa 3 mwakani ana album.
Baby, ni kweli?
Tunaanza na EP.
Mbona mimi sina habari?
Unayo utatoa.
By the way, all in all, msema Baba Levo
Nitaje na jina
umeanza mambo mume wangu, tulia. Of course, mimi niko na vitu vingi na ambavyo navifanya kwenye jamii yangu. Muziki sio kwamba nimeutupa, la hasha, muziki upo, ninaupenda sana kwa sababu ndio umenitambulisha katika game yangu, I mean kiufupi katika umaarufu wangu. Nina ngoma nyingi sana, nisiwadanganye tu.
Ambayo
Maana albamu yangu mimi nitaenda kuilaunch kwenye fukwe ya bahari, kwenye
kwenye meli,
wewe.
yacht.
meli.
Mm.
Yaani kabla hujafika Zanzibar ushasikiza albamu 12. Sasa jipange, sijui itakuwaje. Mimi mwenyewe sielewi, huwezi kuamini. Wewe unaelewa?
Ah, mimi sielewi.
Haya. By the way, nitatoa album lakini sio leo, msitegemee. Endeleeni kupokea single to single, lakini ni bumper to bumper, ngoma kali kuliko maelezo.
Kupungua una mpango wa kupungua?
Sio leo. Tumwachie Mungu.
Kwa nini?
Tutegemee katika hiyo albamu utachana.
Kuchana, nimezoea kuchana. Mimi ni rapper. Mimi ni rapper, lakini rapa yangu mimi ni ile ya kunogesha, sio na rap rap sana ile ngumu ile. Mimi rap yangu nadhani unaielewa ile. So nitachana.
Unagusagusa tu.
Nadhani mnaelewa kwamba uchanaji wangu mnausemaje?
Uko vizuri.
Okay, kuna kingine jamani.
Unaweza kutuchania kidogo hapo.
Sasa nichaneje na dada?
Shilole, stylish wako kama alikukosea leo viatu vikakutesa kidogo.
Kuwa na heshima kijana. Nimekuja hapa, walioniona mwanzo waliniona mwendo wangu. Nimekuja kwa shida sana mpaka nimefika hapa. Unatakiwa uniheshimu.
Shushani mic chini.
Mnaniziba sana. Mbona hivyo? Viatu vile nilikuwa nimevaa, wewe umenama na umechelewa. Mimi si nimeongea kwamba viatu vimekuja vinaongeza oksijeni kadri ya muda.
Mm. Sio vizuri.
Yaani hali nilotoka nayo nyumbani na hali ya kufika hapa nadhani ni joto la mwili likazidi, viatu vikawa vinazidi kuwa niwe mkweli, yani mimi nimefuata tu fashion, sirudii tena.
Kwa maana hiyo wewe hujazoea kuvaa viatu virefu.
Narudia tena, leo ndo siku yangu ya mwisho kuvaa viatu virefu katika maisha yangu. Sitarudia.
Mm.
Na tuwaheshimu wadada wanaozunguka na vile viatu. Lakini wanakuwa wanajikaza, nimeamini wakitoka wako hoi.
Mm.
Yes.
Bwana Shishi, shukrani sana bwana.
Nashukuru sana, nawapenda sana ndugu waandishi wa habari wote, Mungu awabariki na mrudi kwenu salama salimini.